Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashraf nabi Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallah. Qala Allah ta'ala kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqu wa ja'ahum bil bayinat wa ja'ahumul bayinat. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Ndugu zangu Waislamu, bado tunazungumza maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema hutuba iliyopita, na sasa hii ni endelevu yake. Allah mwenyewe ndio aliyosema, nimekuchagulieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuchagulieni watu wa nyumba yangu. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayefata kitabu na akakubali kuongozwa na watu wa nyumba ya Mtume, lan tadhilu abada. Hapa ndipo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayekubali kuongozwa na kitabu akakubali kuongozwa na watu wa nyumba ya Mtume, lan tadhilu abadan, hatopotea milele. Lan tadhilu abadan, hatopotea milele. Yoyote atakayekubali kuongozwa na nyumba ya Mtume, akakubali kuongozwa na Qur'an, akakubali kuongozwa na watu wa nyumba ya Mtume, jawabu yake inakuja lan tadhilu abadan. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote anayetaka kufuata, basi haya ndiyo mambo ya kufuata. Hii ndiyo njia aliyotuchagulia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wa masahaba, yule sahaba aliyekataa haya aliangamia pale pale. Sasa ikiwa sahaba alikataa kuongozwa na Sayyidina Ali, aliangamia. Ikiwa sahaba alikataa kuongozwa na kitabu na nyumba ya Mtume, aliangamia. Sasa mimi na wewe vipi kama tutakataa kama alivyokataa yule sahaba? Je, tutafanikiwa? Hutuba tuliyopita tumesema, na hatukusema sisi, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umma huu utagawika mafungu 74, kutakuwa na makundi 74. Ni kundi moja ndilo litakalofanikiwa, kundi litakalofuata kitabu na kundi litakalofuata watu wa nyumba ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, aliwaambia nini? Aliwaambia Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa na jahazi. Wale ambao waliokubali kuingia ndani ya jahazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Mtume Nuhu, walifanya nini? Walinusurika. Waliokubali kuingia ndani ya jahazi ya Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam. Haya maneno anasema Mtume. Walioingia katika jahazi ya Nuhu alayhi salatu wasalam walinusurika, na waliokataa kuingia ndani ya jahazi ya Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam waliangamia. Na mimi jahazi yangu, Mtume anasema, na mimi jahazi yangu, kwa maana watakapoingia ndani ya jahazi hiyo, watakaoingia ndani ya jahazi hiyo watanusurika, na watakaokataa, mashekhe waambizeni watu. Sasa hivi kuna haja sana ya kufanya umoja na kuingia umoja. Hatuwezi tukaingia ndani ya umoja kama hatujafanya kundi moja, na kundi moja ameshalitaja Mtume, lipo kitabu na watu wa nyumba yake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliokubali kuingia ndani ya safina walinusurika, na waliokataa kuingia ndani ya safina waliangamia. Mtume anawaambia masahaba, safina yangu mimi ni watu wa nyumba yangu. Yoyote atakayekubali kuongozwa na watu wa nyumba yangu atasalimika, na yoyote atakayekataa kuongozwa na watu wa nyumba yangu akaingia ndani ya kundi jengine, huyu ataangamia kama alivyoangamia wale waliokataa kuingia ndani ya kundi la nani? La Nuhu alayhi salatu wassalam. Na baada ya maneno hayo na mengine mazuri kama hayo yenye uongofu, yenye uongozi, ikashuka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu, waradhitu lakum alislama dina, na nimeridhia nyinyi Waislamu Tayari Uislamu uwe ndani iwe ndio dini yenu. Kwa hivyo kinachotakiwa na ile aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, safina ya umma huu ni watu wa nyumba ya Mtume. Yoyote atakayetii kitabu akawaheshimu watu wa nyumba ya Mtume, akawakiri kwamba ndiyo viongozi wake, huyo ameingia ndani ya safina. Lakini kundi lolote utakaloingia wewe, kama kundi hilo sio hili alilosema Mtume, basi utaangamia tu. Mashehe, tafadhalini waelezeni watu, au kama hivi tunavyosema ni ya uongo, simameni muambie watu haya ni ya uongo, yajulikane kwamba ya uongo, yatafutwa ya ukweli. Lakini kama haya ni ya ukweli, mashehe yote mnayajua. Halafu la kusikitisha zaidi, wale wanaofuata maelekezo haya ya Mtume, walioikubali Qur'ani kwamba ndio kitabu kitakachoongoza, wakakubali kwamba watu wa nyumba ya Mtume ndio safina yao, wataingia ndani ya safina na wataongozwa na watu wa nyumba ya Mtume, Ali, Hassan, Hussein, Fatuma na wengine waliokubali. Kwa sababu mashehe hawawafahamishi watu maneno haya, na kwa kuwa hawafahamishi watu, sasa wale watu wametumiwa na shetani, wale wanaofuata maneno haya wamegeuka, sio ndio walionusurika, wanaambiwa hawa ndio makafiri. Yaani watu waliokubali maneno ya Mtume kumchagua Ali kuwa ndio kiongozi wao, watu wa nyumba ya Mtume wawe ndio viongozi wao, kitabu kiwe ndio kiongozi chao, waliokubali haya, kwa sababu mashehe wamenyamaza kimya, hawasemi haya. Sasa waliofuata mwenendo huu, hawa ndio wanaitwa makafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anarudia, kaifa yahdi llahu qauman kafaru, vipi atawaongoza Mwenyezi Mungu watu waliokufuru baada imanihim, baada ya kuamini. Mimi na wewe tumeshaamini kwamba mtume wa haki sadikun aminu, na amekuja pamoja na ubainifu wa waziwazi, yote tunakiri. Sasa kama tunakiri hayo, kwa nini sasa hatufuati maneno yake? Tunayakufuru, tunayawaacha. Hivi hapo ndani ya Qur'ani, na ndani ya maneno ya Mtume yapo maelekezo mengine yenye kupinga haya? Kama yapo yatoeni, na kama hayapo, mashekhe waambieni watu tuna haja sasa ya umoja. Makafiri wanapotaka ushindi, jambo la kwanza wanafanya umoja. Sisi hatufanyi wenyewe, tumeshafanyiwa na Mtume kitabu na watu wa nyumba yake. Tena kasema lan tadhilu abada, lan tadhilu abada, hamtopotea milele. Sasa wanaofuata ndio wanaonekana wamepotea. Thumma latusaluna yawmaidhin anin naim, siku hiyo mtaulizwa juu ya neema. Neema itaulizwa, ilmu ni neema. Mashekhe waongozeni watu, tafanya ibada yote, lakini tukiwa kwenye kundi gani? Tufanye ibada yote, lakini tukiwa katika kundi lile alilosema Mtume, makundi 73 yote hayo, kwani yatakuwa hayasali? Wewe unafikiri makundi 73 yatakuwa hawasali, hawaendi hija, hawatoi zaka? Wataenda hija. Haya makundi 73 haya ya aliyosema Mtume, ndani yake yatakuwa watu wamo wanaokwenda hija, wamo wanaotoa zaka, wamo wanaofanya kila ibada. Lakini kitakachowatia mapungufu ni kutoka kuacha haya maelekezo ya Mtume ambayo kayatilia guarantee, lan tadhilu abada, hamtopotelea milele. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe watu tutakaonusurika tukafuata kitabu na nyumba ya Bwana Mtume. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.